Mpenzi mtazamaji, kinachoendelea Mashariki ya Kati, bado taarifa kubwa inamzungumzia tu huyu hapa kiongozi wa Hamasi ambaye aliuawa siku ya jana, na wanasema kwamba kiongozi huyo anaitwa Yahya Ali Sinwar aliuawa na vifaru baada ya kufanya makosa, IDF waliambia BBC. Msemaji wa jeshi la ulinzi la Israeli IDF ametoa maelezo zaidi kuhusu jinsi Sinwar alivyouawa katika mazungumzo pamoja na kipindi cha BBC cha News Show. Meja Dornoni alisema kwamba IDF ilikuwa ikifanya kazi katika maeneo ya Rafah kwa lengo la kuwakamata magaidi wakuu zaidi akiwemo Yahya Sinwar. Wanasema kiongozi huyo katika operesheni zao vikosi vya IDF vilifunga barabara, vililipua mahandaki na kudhibiti harakati zake katika eneo dogo zaidi na dogo zaidi na kumlazimisha Sinwar kutembea kama ni mkimbizi na hatimaye kufanya kosa kubwa. Wasema kwa kusema kweli, siku ya jana tu alifanya hivyo, aliondoka katika handaki na akaenda katika jengo la ghorofa la Hamasi na wakafyatuliana risasi pamoja na wanajeshi wa Israeli. Kifaru kilijibu mashambulizi na wakamua kwa shambulio hilo la kifaru. Kiongozi huyo anasema kwamba amewasilisha video ambayo inasema kwamba inamuonyesha Sinwar akifikiwa na ndege isiyo na rubani ya IDF akiwa amejifunika uso na akiwa na majeraha katika mkono wake. Mwanaume huyo ambaye ameketi katika kiti kwenye ghorofa ya pili ya nyumba ambayo iliharibiwa vibaya zaidi katika picha, kisha akarusha kile kitu ambacho kinaonekana kama ni mfumo au fimbo katika droni ya video. Wanasema Sinwar pia alipatikana akiwa na bunduki pamoja na fedha, yani shekeni takriban 40,000 au euro 7,700 hivi, Hagari anasema katika taarifa yake. Na wakati huo huo, jeshi hilo la Israeli limeendelea kusema kuwa limewaua pia watu wawili wenye silaha ambao walikuwa wanavuka mpaka kuingia nchini humo kutoka Jordani. Katika taarifa fupi ambayo imeshirikishwa katika mtandao wa kijamii wa X, IDF imesema kwamba imetambua idadi kubwa ya magaidi kusini mwa bahari ya Chumvi. Wanajeshi wa Israeli walitumwa katika eneo hilo kuwakabili wapiganaji. Pia IDF imeendelea kufanya msako zaidi katika eneo hilo, taarifa hiyo imesema. Na wakati huo huo, vyombo vya habari vya Israeli vimeripoti kuwa Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu anatarajiwa kuongoza mkutano wa usalama baadaye leo hii kufuatia mauaji ya kiongozi wa Hamas Yahya Sinwar. Mkutano ambao unasemekana kwamba utafanyika majira ya saa 7 saa za ndani huko mjini Tel Aviv. Mawaziri pamoja na serikali na maafisa wa usalama watazingatia mpango utakaosaidia kufikia makubaliano ya kuwarejesha nyumbani mateka. Ripoti zaidi zinasema. Mpenzi mtazamaji, wakati hayo yakiwa yanaendelea huko nchini Israeli, kule Lebanoni tunaambiwa kundi la Hezbollah limesema kwamba litazidisha vita pamoja na Israeli baada ya kiongozi wa Hamas kuuawa. Kundi la wanamgambo wa Hezbollah nchini Lebanoni limesema leo hii kwamba linaelekea katika awamu mpya ya kuzidisha vita vyake zaidi dhidi ya Israeli, huku Irani ikisema roho ya upinzani itaimarishwa baada ya kuuawa kwa kiongozi wa Hamas Yahya Sinwar. Sinwar ambaye alikuwa ni mpingaji au mpangaji mkuu kabisa wa shambulio la Oktoba 7 la mwaka 2023 ambalo lilianzisha vita katika ukanda huo wa Gaza, aliuawa wakati wa operation ya wanajeshi wa Israeli katika eneo la Palestina siku ya Jumatano. Viongozi wa nchi hiyo za magharibi wamesema kifo chake kimetoa fursa kwa mzozo huo kumalizika, lakini waziri mkuu wa Israeli Benjamin Netanyahu amesema vita hivyo vitaendelea hadi mateka watakaporudishwa na wanamgambo hao. Leo tumepata matokeo na leo uovu umepata pigo, lakini kazi yetu bado haijakamilika, Netanyahu amesema katika taarifa ya video ambayo imerekodiwa baada ya kifo cha kiongozi huyo wa Hamasi. Kwa familia pendwa za mateka, nasema huu ni wakati muhimu katika vita. Tutaendeleza nguvu zetu zote hadi wapendwa wote ambao wameshikiliwa huko waweze kurejea nyumbani. Sinwar ambaye alitajwa kama ni kiongozi mkuu wa Hamas kufuatia mauaji ya mkuu wa kisiasa Ismail Haniyeh mjini Teherani mwezi Julai, na aliaminika kuwa alikuwa amejificha katika mahandaki ambayo Hamas imejenga chini ya Gaza katika kipindi cha miongo miwili iliyopita. Aliuawa wakati wa makabiliano ya bunduki kusini siku ya Jumatano na wanajeshi wa Israeli ambao awali hawakujua kuwa wamemkamata adui nambari moja wa nchi hiyo. Na tukiwa tuko hapo hapo Lebanoni, mpenzi mtazamaji, tunaambiwa kwamba nchi hiyo imeishutumu Irani kwa kuingilia masuala yake ya ndani.
Waziri Mkuu wa Lebanoni Najibu Mikati ameelezea kughadhabishwa kwake na kauli ambayo imetolewa na spika wa bunge la Irani juu ya mustakabali wa kusini mwa Lebanoni. Spika wa Irani Mohamed Bakriti amejitolea kufanya mazungumzo na Ufaransa kuhusu azimio nambari 1701 la Umoja wa Mataifa ambalo lilimaliza mzozo mkubwa wa mwisho kati ya Israeli pamoja na Hezbollah mwaka wa 2006. Anasema kuupa Umoja wa Mataifa mamlaka ya kuisaidia jeshi la Lebanoni kudumisha amani. Mikati pia ameelezea kauli ya Irani kama ni kuingia wazi kabisa katika masuala yao ya ndani na jaribio la kuanzisha ulezi usiokubalika dhidi ya Lebanoni. Hezbollah inachukuliwa kuwa ni wakala wa Iran ambayo hutoa ufadhili wake mwingi wa silaha na kwa kambi yake kubwa ya wabunge bungeni ina ushawishi mkubwa katika serikali ya Lebanoni. Khalifa alikuwa Lebanoni weekend iliyopita alipokutana na waziri mkuu wa nchi hiyo. Mikati pia anasema ameomba baraza la mawaziri la Irani kutoa ufafanuzi kuhusiana na taarifa hiyo, na akiongeza kwamba mazungumzo yoyote kuhusu azimio nambari 1701 yanapaswa kufanywa na serikali ya Lebanoni na sio kwingineko. Mpenzi mtazamaji, tukiachana na taarifa hizo za Mashariki ya Kati kwa sasa, kwa sababu tutaendelea kukuletea taarifa hizo kwa undani zaidi, lakini taarifa ambayo tumeipata sasa hivi tunaambiwa kwamba Rais Ruto amemteua Profesa Kithure Kindiki kuwa naibu wa rais. Rais William Ruto amemteua waziri wa usalama wa ndani Kithure Kindiki kuwa naibu rais ajaye kufuatia kutumuliwa kwa Rigathi Gachagua siku ya jana jioni. Wanasema jina la Kindiki limewasilishwa bungeni ambapo wabunge wanatarajia kulipigia kura. Spika Moses ametangaza uteuzi huo katika kikao maalum ambacho kimeandaliwa leo hii muda mfupi tu uliopita. Alisema kwamba nimepokea ujumbe kutoka kwa rais kuhusu uteuzi wa Profesa Kithure Kindiki kujaza nafasi katika ofisi ya naibu rais wa Jamhuri ya Kenya. Spika huyo amesema katiba inasema pindi rais anapowasilisha uteuzi katika bunge, wabunge wanapiga kura ya kulikataa au kuliidhinisha jina hilo. Pia hakuna sharti la kura ya theluthi mbili. Profesa Kindiki ambaye kwa sasa anahudumu kama ni waziri wa mambo ya ndani na utawala wa kitaifa atahitaji idhini kutoka kwa bunge la kitaifa kabla ya kushika nafasi ya naibu rais. Bunge lazima lipige kura uteuzi ndani ya siku 60 baada ya kupokea jina hilo. Wanasema baada ya kuidhinishwa, mteule atateuliwa rasmi na rais kuwa naibu rais, ingawa katiba haijaweka bayana muda wa uteuzi huu. Unatarajiwa kutokea mara baada ya kuidhinishwa na bunge. Katika maandalizi ya uchaguzi wa mwaka wa 2022, Kindiki alikuwa ni miongoni mwa waliopendekezwa kwa mgombea mwenza wa Ruto, lakini hatimaye akaamua kumchagua Gachagua. Baadaye alielezea kwamba alimchagua Gachagua kwa sababu ya umri wake na alifikiri kwamba wangeelewana zaidi. Mwanzoni mwa kuondolewa kwa Gachagua kulikuwa na mazungumzo ya Kindiki kuwa ndiye ambaye atafuata kuchukua nafasi yake. Bunge la Seneti lilipiga kura ya kumtimua naibu Rigathi Gachagua kufuatia mchakato wa siku mbili ambao ulihusisha ushahidi wa kina.